Kutoa shukurani zangu za dhati na pongezi kwa uongozi wa Tanzania National Parks TANAPA ambao uko chini ya Dr. Alan Kijazi kwa kazi kubwa ambayo wamefanya kuleta pamoja nguvu za wadau ambao wameshiriki kwa kiasi kikubwa kudhibiti moto huu. Lakini pia kwa niaba ya serikali natoa shukurani za dhati kwa wadau wote waliojitokeza. Sintoweza kuwataja wote, maanake nikimsahau mmoja anaweza akaona yeye hajathaminiwa, lakini kwa kiasi kikubwa ninawashukuru sana wananchi ambao ni majirani zetu ambao wamejitokeza kuja kushiriki na sisi pamoja zoezi hili, lakini pia serikali ya mkoa wa Kilimanjaro pamoja na serikali za wilaya zake wamejitolea, askari wa jeshi la akiba, lakini pia wataalam kwa kuja kuungana na sisi kwenye kupambana na moto huu. Lakini pia askari wa jeshi la zimamoto, bila kusahau askari wetu wenyewe, wanafunzi wetu wa chuo cha uhifadhi wa wanyamapori Mweka, lakini pia wadau wetu WMA ya Enduiment, ambao wote kwa pamoja wameungana na wananchi majirani kuja kusaidia kudhibiti moto huu. Uchunguzi wa kina bado unaendelea juu ya chanzo cha moto huu. Kuna hisia mbalimbali, lakini kiukweli mpaka sasa kama serikali hatuna jibu la moja kwa moja kwamba moto huu umesababishwa na nini. Na hivyo tungependa ibaki hivyo, hatupendi kumnyoshea mtu yeyote yule kidole kwamba pengine huyu ndo amesababisha moto. Bahati mbaya imeshatokea, janga limeshatokea, na tusingependa kuhangaika kumtafuta mchawi. Sisi tunahangaika kuudhibiti moto, na tutakapofanikiwa tutaendelea kufanya uchunguzi zaidi zaidi kwa kweli kwa malengo ya kujifunza na kujipanga kwa siku za mbeleni. Lakini jambo lingine la muhimu ambalo ninapenda kulizungumzia ni kwamba TANAPA na KINAPA specifically, ambao tayari kwenye kikao cha ndani nimewaagiza wawe na utayari wa kupambana na majanga ya moto kama hili lililotokea. Kwa hivyo pamoja na kwamba tuna mpango wa kupambana na moto, nimeagiza sasa tutanue zaidi, lakini pia tufanye uwekezaji kwenye miundombinu ya kudumu ya kupambana na moto. Tuna maeneo, kuna fire extinguishers za hapa na pale, lakini ni ndogo. Tunahitaji kuweka kubwa na za kisasa zaidi. Tunahitaji kuweka point ambapo tutaweza kutap maji ya kwenye mito ambayo inatiririka ili tuweze kuyatumia endapo inatokea janga la moto kama hili. Na pia tunahitaji tayari tushakuwa na mkakati wa kununua helikopta kwa ajili ya taasisi ya Tanzania National Parks. Sasa tunahitaji kuinunua, lakini pia kujenga uwezo wetu wa kuwa na buckets za kufight moto ambazo zinaweza zikawekwa kwenye helikopta zikawa zinadondoshwa huko chini, zinamwaga maji na gesi ya kuzima moto, zinazima moto kwa haraka zaidi. Kwa hivyo tutaendelea na huo mpango wa kununua helikopta zetu wenyewe ili tuweze kuwa tunafanya kazi hii kisayansi zaidi. Lakini pia TANAPA wataendelea na zoezi la kukamilisha mpango mkakati wa kupambana na moto ambao tayari ulikuwepo, lakini sasa tunautanua zaidi ili kuongeza maeneo muhimu kama hayo ya miundombinu na vitu kama hivyo. Kwa kiasi kikubwa moto huu umeathiri sehemu ndogo sana ya eneo la hifadhi, na kwa kiasi kikubwa ni eneo ambalo lina msitu unaojulikana kama Alpine Ecological Zone, ambayo ni kanda kama ya tatu hivi katika zile kanda tano zilizopo kwenye mlima wa Kilimanjaro. Kwa hivyo eneo la msitu mnene huu wa hifadhi ama mountain forest halijaathirika, lakini pia eneo la juu la theluji pia halijaathirika. Na katikati ya eneo la theluji na eneo hili ambalo limepata athari ya moto kuna kanda nyingine inajulikana kama desert, jangwa. Pia moto haukufika. Kwa hivyo madhara sio makubwa sana kiikolojia, lakini kwa sababu pia ni takriban 1.6% tu ya eneo lote la hifadhi ambalo imeguswa na janga hili. Na hivyo madhara yaliyojitokeza kwa kweli ni kwenye nyasi chache, ni ukanda ambao una nyasi na vichaka vichaka vidogo, Lakini pia kuna baadhi ya ndege wanaishi kwenye maeneo hayo. Kuna mijusi, lakini pia baadhi ya pengine nyoka, labda vyura aina fulani hivi ya viumbe vinavyoishi katika eneo hili. Lakini madhara sio makubwa sana kama ambavyo moto huu ungetokea huku chini kwenye eneo la mountain forest ambapo kuna msitu mzito. Jambo la kushukuru Mungu kwa kweli ni kwamba tulipoanza kupambana na kusambaa kwa moto huu, jitihada kubwa zilifanywa kudhibiti eneo ambalo shughuli za utalii zinafanyika, ikiwemo kambi na vituo mbalimbali vya kwenye njia ambayo watalii wanapita wanaopanda na kushuka. Na bahati nzuri moto haukufika katika eneo hilo na hakuna madhara yoyote yale kwenye eneo hilo ambalo ni njia ama trail ya watalii kupanda mlimani na kushuka. Kwa hivyo watalii ambao wapo juu ama ndugu zao ambao wanajua kuna wenzao ambao wamekuja kupanda mlima wako juu, wasiwe na wasiwasi. Tunawatoa hofu, njia iko salama, shughuli za utalii zinaendelea na zitaendelea, na tunaendelea kupokea wageni wanaopanda. Hata leo hii nafikiri mtakuwa mmeona wageni wako kwenye safari zao za kupanda mlima kama kawaida. Kwa hivyo hakuna madhara yoyote kwenye shughuli za utalii kwenye mlima. Hakuna eneo hata moja ambalo linahusisha shughuli za utalii ambalo limeathirika. Kwa hivyo moto umedhibitiwa na haukuweza kufika katika eneo hili ambapo shughuli za utalii hufanyika.